45 za kwanza lazima uweke watu wenye uhakika. Mimi unajua kuna kitu kimoja mimi nakiongea, kama Yanga watakasirika wakasirike. Mimi nilisema Simba hii huko mbele wakija wakielewana itasumbua.
Wao wanasema bado.
Mimi ninachokwambia ndio hicho, na naendelea kusema tena. Nilisema toka siku ya kwanza nahojiwa kuhusu Simba. Simba hii huko mbele wakielewana watasumbua, kwa sababu kwanza wanakaba, wanatafuta mpira, wako wanaelewana, wanapeana pasi. Lakini sisi Dar es Salaam Young Africa kila mtu anataka kufunga aonekane. Mtashindaje mechi kama hiyo?
Hapo naizungumzia Simba ya Ubaya Ubwela.
Simba hii ndio ilikwenda kwa Waarabu wenzao kule. Umeona hiyo? Iliporudi nikaulizwa, mimi nikasema hivi, watu wakaniambia oh, mzee sijui vipi, lakini inasumbua. Sasa hivi tunaiona inapocheza. Mimi Simba siwapendi kweli. Sio masiala. Simba yani siwapendi, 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 siwapendi. Lakini Allah mwenyewe ndo anataka utafanyaje?
Allah
Ndo anataka utafanyaje?
Allah anataka nini?
Si hawa jamaa waendelee wazidi kututesa. Sasa utafanyaje?
Kwa kuna watu mnateseka kwa sasa.
Mimi mmoja wapo.
Leo hii anakwenda mnyama Young Africans anabaki. Aliyemwombea Dube mlimwamini, lakini alipoambia kuhusiana na swala la kwenda Simba, nyie bado mkawa mnalibisha.
Mimi nasemaje? Unajua kuna kitu kimoja duniani. Mkiwa watu 50, 25 watakubali, 25 watakataa. Si ndio? Hilo ndio ilivyo. Kama kuna watu walikataa, kuna watu wamekubali. Lakini mimi nasema Dube yule baada ya kuombewa, nafikiri Mwenyezi Mungu amemweka sawa, lakini anapapala, hajatulia. Pale mbele akiwepo anakuwa na papala, hajatulia. Mapepe anakuwa. Umeona hiyo? Tena mimi nawakanya kwamba washambuliaji wa Yanga, using'ang'anie kupiga wewe tu. Walisikia hilo jambo ninalosema. Using'ang'anie kupiga wewe tu. Ukiona nafasi una, mpe mwenzio. Sifa itakuwa ile ile Yanga imeshinda. Sio kwamba itakuwa Yanga imefungwa. Hapana. Umeona? Kwa hiyo hiyo swala hilo ndo wanalo wachezaji wa Yanga. Mimi nawakanya hivyo, wasifanye. Umeona? Lakini unacholima ndio unachovuna. Baadhi ya viongozi na mashabiki na wanachama tusishangae. Tulicholima ndicho tulichovuna. Kwa hiyo tukae nacho, tustarehe nacho, tusubiri tuanze ligi, tuangalie mfumo utakuwaje. Basi
Lakini jana umewaona?
Simba nimewaona ndio.
Wameshinda jana.
Wameshinda goli 2-0, wale sio waliwafunga wenzao goli 2-1. Sasa wao kufungwa 2-0 kuna kosa. Sisi ndio tumefeli.
Unaonaje mchezo wao na ile kupambana kwao, jihadi ndani ya uwanja?
Unarudia tena. Nakwambiaje, kwa mara ya kwanza wananioji waandishi wa habari kuhusu swala la Simba ikoje waliporudi kutoka kule Uturuki. Niliwaambia Simba hii itakuja itasumbua. Hata yule mtu mfupi Mtito anajua niliongea hivyo mbele yake. Umeona hiyo? Nilisema Simba hii itakuja kusumbua. Na kweli sasa hivi inasumbua. Hata akipata goli moja si ndo kapata? Akipata mbili si ndo kapata? Kosa nini?
Sasa ikikutana na Yanga itakuwaje?
Hilo tena swala lingine. Hao wenyeji watupu, hilo swala lingine, kwa sababu mpira wa Yanga na Simba, mpira wa Yanga na Simba hautegemei kujua.
Unategemea nini?
Mpira wa Yanga wa Simba hautegemei kujua, unategemea kuwa yani wewe umeanzaje na umefanyaje na umefanyaje. Umemwona ujanja wako mwenyewe. Huyo Mtitu huyo alituambia nyinyi hamtoboi, na kweli hatukutoboa. Timu wamekuja nayo wao na kweli tumeshindwa kuwafunga. So wamekuja nao wao kutoka huko. Kasema hatutoboi na kweli hatukutoboa. Sasa ili baadhi ya wazee wengine waelewe, kama walishaiona klipu ya Mtitu inasema hivyo, wajue kwamba watu wazee wa Simba wakoje. Hilo mimi nawakongoteza kila siku. Wajue wazee wa Simba wakoje. Sio unaongea kitu tu alafu utendaji unakuwa haupo.
Lakini Dosa aliwaambia timu Yanga hamna.
Timu tunayo. Timu haijakaa sawa, timu hatuna vipi? Kwani wale wanaocheza vibwengo? Vibwengo wale? Timu tunayo lakini timu haijakaa sawa. Umeona? Alafu sisi tuna kawaida ya kulewa matokeo. Tuna kawaida ya kulewa matokeo. Tumewafunga funga watu pale KMC, umeona, tukajiona kwamba tuko sawa, tukawafunga funga wengine tuko sawa, lakini hawaangalii huku mbele tunakokwenda kuna nini. Na timu hii sisi ndio ilitufunga, tuifanyeje? Wao wamechukulia historia, mpira wa historia hakuna bwana. Walikuja watu fulani wametufunga tatu, sisi tumewafunga nne. Haipo hiyo. Mimi kila siku nakataa mpira wa historia, haupo.
Nimalize na hili hapa, ukikutana na shabiki wa Simba kama Mzee Mtitu, utamwambia kitu gani badala ya kufuzu kwenye hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika?
Mimi nasema pale alipofika ndo nyumbani kwake. Umeona hiyo? Mimi sina wasiwasi. Mtu akitoka hapa kwenda kijijini kwao huwezi kumzuia, kwa sababu wao walishatuambia sisi. Nyinyi mnacheza kombe gani? Wanatuuliza maswali, sisi tunasuasua. Wao wenyewe wakajibu kombe la kina mama hilo. Sasa na wao kuwa kwa mama zao sio jambo la ajabu. Ni sawa, wamekaa kwa mama zao, wamefika nyumbani, wametulia.
Ikitokea wakaja na kombe itakuwaje?
Nasema niweje? Sitakuwa wamekuja nalo tu. Iweje? Iweje?
Ndio
Ndio maana mimi nawakanya hawa ndugu zangu wa Simba waongee na kustop stop. Baadaye hapa watakuwa ataonekana Mtitu peke yake hapa na mwenyekiti. Mimi nawaambia ukweli. Wana kawaida ya kuondoka. Mimi sikimbii. Wanamwachia mwenyekiti na Mtitu hapa. Mimi sina kawaida ya kukimbia. Kwa sababu simefungwa timu na tumefungwa wote, na kama kudraw simedraw timu tumedraw wote. Mimi nikimbie natafuta nini? Lakini kuna baadhi ya wafukia kaburi hao wanakuaga hawaonekani, kaburi inakuwa wazi.
Ala.
Unawajua wafukia kaburi?
Kina nani?
Hao walozunguka humu, si unaona? Simba kaingia nyumbani kwake, watu wote wamejaa leo hapa. Hauoni?
Ila angekuwa Yanga kaingia nyumbani kwake
Usingewaona. Kwa sababu si mategemeo hayakuwepo, usingewaona. Mimi ndo Yanga na mimi napenda kusema kweli. Viongozi wa Yanga pamoja na wazee wakae watafakari. Unajua jana Ali Mayai kaongea vitu, juzi sijui juzi kaongea vitu, vile vitu ni sahihi. Kila mtu anajua na yeye ndo yeye. Kumbe kuna watu wanaweza wakacheza mpira. Mimi sijategemea kama yule Israeli nani yule mtoto yule alocheza jana wa Simba yule nani yule katikati pale tulikuwa tuna Kagoma, Yusufu Kagoma.
Kibwana.
Amecheza mpira mwingi sana na amecheza mpira wa nguvu. Lakini tatizo la sisi tunawadharau wazawa. Tunawadharau wazawa.
Wazao.
Mimi naongea ukweli.
Mlimtaka yule.
Eh?
Karatasi anazo Yanga lakini anachezea Simba.
Ndio hivyo ilivyo. Umeona kuoa mke wa mtu, ukioa mwanamke alikuwa na mtoto umemuolea mke wa mtu. Kwa sababu yule aliozaa naye atakuja, utamfukuza. Si ndio mke wewe?
Sasa hii mbona inakuwa kawaida kwa Yanga?
Ndio nakwambia, kwani nakwambiaje? Mimi nimekuelezaje?
Yaani Yanga wanasaini mchezaji wao lakini kuchezea anachezea Simba.
Lakini hata wao iliwatokea hiyo kwa Ngadu Ramadhani, sijui Ngadu Ramadhani, sijui nani alikuwa yule.
Lakini kwa Chama pia ilitokea hivyo hivyo.
Wamemfuata kule, matokeo yake Lage kaja na namba ya jezi hapa, matokeo yake kafeli vile vile. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kawaida Yanga na Simba. Halina uficho.
Shukrani sana Mzee Chembele.
Msalimie Mtitu, mwambie pale alipofika ndo kwao Msanga pale.
Ndo mwisho.
Kwa hiyo ajitahidi Msanga pale aende Samvula. Yeye anajua Samvula Chole anakujua.
Yeye
Atoke pale Msanga aende Samvula Chole. Unataka kuniuliza kitu wewe?
Mtitu ana
Haya, niulize mjukuu wangu.
Mimi swali langu kwamba mnarudi ligi kuu sasa, kwa moto wa Yanga ulivyouona, unadhani mnaweza kupambania kombe lenu?
Sisi tunasema tunarudi ili tugombee nafasi yetu. Kwa hiyo ndani ya dakika 90 itasema.
Lakini pia umegusia swala zima la kocha amedharau ligi kuu ya Tanzania.
Unajua, sikiza nikwambie, mtu yoyote akifeli sababu lazima ziwepo. Mtu yoyote akifeli yule, sio yule tu, yule kafeli ile mechi. Sasa atasemaje? Au ungekuwa wewe ungesemaje? Kwa sababu ile mechi kafeli, ilitegemea ile aivushe pale ingie robo, kafeli. Anasema ligi zetu sio nzuri. Kataja sijui ligi ngapi sijui haziko sawa. Umeona hiyo? Lakini mimi nasema kafeli. Na Elis amwangalie sana yule.
Pengine amesukumwa.
Umeona hiyo? Amwangalie kwa sababu huwezi ukafeli ukatawa tatizo lingine lolote. Kuna siri moja nakwambia. Kuna jamaa mmoja alikuwa na mwanawe mtaani, alikuwa mwizi sana. Kila siku alikuwa anamwambia bwana huyo mwizi, huyo mwizi, huyo mwizi, akakataa. Siku anapigwa moto anataka kumgomoleza, anambia tunakufunga wewe, tunakuwasha hapo. Sasa ndo lile lililotokea kwa Yanga.
Ingekuwa kama wewe ni engineer vipi kwa kile ambacho umekizungumza, ungempa nafasi ya kuendelea na Yanga au ungemuondoa?
Ningemwangalia kwa muda. Ningemwangalia kwa muda amalize hii ligi, kwa sababu hata kama mimi nitamaliza nafasi ya pili, si nitakwenda huko kwa kina shangazi. Basi, lakini amalize hii ligi tumwangalie ikoje.
Mbona umezungumza nafasi ya pili, una imani na timu yako?
Kama nikimaliza nafasi ya pili, si nitaenda huko kwa kina shangazi? Yeye amwachie kwanza, japokuwa kaidharau hii ligi, lakini amwachie amwangalie. Lakini kichwa chake kikae smart kumwangalia kwamba yule anapofeli huwa anasingizia namna fulani. Kuna kiongozi amezungumza pale sasa hivi kila mtu mimi ndo mimi. Kama hapa. Hapa kuna watu wanajifanya wao ndo wao.
Hapa kwenye hili eneo hili.
Wakina nani?
Siwezi kuwataja kwa majina, lakini wao ndio wao.
Mashabiki wa Simba wa Yanga
Lakini shabiki wa Simba na wa Yanga vile vile. Lakini sivyo. Umeona, huwezi kusema wewe ndio wewe. Mpira ni kushirikiana. Sio lazima ukifunga wewe ndio tukuone fulani bwana nini. Hata ukitoa pasi ya mwenzio akifunga wewe una sifa unayo. Hilo ndugu zangu mimi wa Dar es Salaam Young Africa hawana. Anataka kila mtu afunge yeye mwenyewe. Sasa swala hili tutafeli.
hadi Baka.